Kila Mtanzania ana haki na ana jukumu ya kuipigania Tanzania na kuitetea Tanzania, kuisemea Tanzania, bali na kuijenga Tanzania kwa hali na mali. Na wala tusibaki kuwasifia kina hayati Mwalimu Nyerere na wazee wenziwe ambao walimuunga mkono Mzee Nyerere au walimuweka mbele Mzee Nyerere katika kuhakikisha tunapata uhuru wa Tanzania na tunaijenga Tanzania yetu. Kwa hiyo nilifuatilia kwa nafasi hizo mbili kuona kuna nini, na nikapekua kadiri alivyonijalia Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni Mtanzania halali, nikapata ya kuyapata. Niliamua kuandaa waraka huu ambao nitausoma mbele yenu ndugu wanahabari, niliyoyaweka humu. Sakata hili lina sura mbili. Sakata hili lina sura ya kisiasa, lakini pia ni sakata lenye sura ya udini. Wale ambao wanaliendesha kisiasa, tukiwasikiliza, tukiwafuatilia, tunawajua hawa wanastiki katika siasa. Haijambo hao wanaostiki katika siasa, akili na damu yenye kuchemka inagundua hapa ni siasa. Lakini jambo la hatari ni kule kupenyeza chembe chembe za udini. Hii ni hatari zaidi. Waislamu kwa Wakristo kwa pamoja wote walishiriki au wanashiriki kuiombea Tanzania pale aliposimama kiongozi yoyote, pasina kujali ni kiongozi wa dini gani. Waislamu wanaiombea nchi na kumuombea rais, na Wakristo nao wanamuombea rais na kuiombea nchi. Hawa ambao wanalazimisha kuleta udini hatujajua mantiki yake, bali inafika wakati wanaonesha ishara ya ukabila. Wale ambao walikuwa wanazungumzia mambo ya katiba na mambo ya Zanzibar, leo wameibuka hadharani kuonekana kana kwamba Wazanzibari hawakustahiki kwenye nafasi, katika nafasi kubwa za nchi hii. Ndugu wanahabari, yalipoanza kuletwa mambo ya udini, baada ya kuona tumejibu na hoja hakuna, watu wameamua kuchenji idhaa. Hivi karibuni serikali imetoa ajira ya walimu, imeajiri walimu na walimu walioajiriwa ujumla walikuwa 13,130. Narudia, walimu walioajiriwa ni 13,130. Waislamu ni asilimia 17 tu, na hakuna kiongozi wa dini aliyopiga kelele. Na huyo rais wanayesema mdini ndio aloajiri hawa 13,130, Waislamu asilimia 17, yani ni watu 2226 tu ndio Waislamu katika walioajiriwa hivi karibuni. Waliobakia wote ni Wakristo ambao walikuwa 10,904. Hakuna aliyesema kwamba kuna udini, kwa sababu kuna vigezo serikalini, na kama kulalamika si kupiga kelele na kuikashifu serikali ama kuwakashifu viongozi ama kuleta ishara za udini, na hakuna aliyepiga kelele. Wazanzibari ni Watanzania na Wabara ni Watanzania, acha ya iendelee nchi na hakuna kinachoharibika. Niwakumbushe katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Watu waumini kwa ujumla wenu, akija mtu mchafuzi wa majambo na taarifa nzito ambayo inakuja kuvuruga vichwa vyenu, taarifa yake kwanza isitisheni, ipekueni, msije mkawahukumu watu kwa kutojua kosa lao. Sasa hili la kwenda kuwahukumu watu wanaoitakia mema Tanzania, tukawahukumu kwamba wanaiharibu Tanzania, Waislamu wa Tanzania, Wakristo wa Tanzania, wasio na dini, tuwe makini tusije tukaipeleka pabaya nchi yetu ya Tanzania kwa fikra za watu binafsi ambao wao wana mipango binafsi na maslahi binafsi. Sisi kama Waislamu, naongea kama kiongozi wa Waislamu, mmoja katika viongozi wa Waislamu, napenda kutoa wito, lakini tuendelee kuiombea nchi yetu kama ambavyo siku zote tumekuwa tukifanya. Maneno alisema sahaba mmoja, man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun, Waman naqasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'unun, yule ambaye jana yake na leo yake inafanana kapunjwa kwenye maisha. Lakini yule ambaye jana yake ilikuwa nafuu kuliko ni leo, huyo kalaanika. Sasa nawaombeni muwe makini, lazima Tanzania isonge mbele. Nimalize kwa kusema tumeachiwa na wazee wetu Tanzania nzuri, Tanzania yenye amani. Tuna kila sababu na sisi kupambana kuwaachia vizazi vyetu Tanzania nzuri, Tanzania yenye amani. Tuipiganie kwa hali na mali, Tanzania iwe nzuri, Tanzania yenye amani, haina magomvi, hakuna vita Tanzania. Basi tuhakikishe tunairithisha Tanzania yetu katika sura hiyo. Wataalamu wana falsafa wanasema haki ibaki kuwa haki hata kama aliyesema au aliyefanya ni mtumwa, na batili iendelee kuwa batili hata kama aliyesema au aliyeifanya ni mfalme. Tusimuonee rais huyu eti kwa sababu mwanamke.